Kwanza ni wapongeze vijana wamejitolea. Okay, tulikuwa na game ilikuwa 50 kwa 50, lakini kipindi cha kwanza tu tulitumia mpira mmoja mrefu, George alikuwa na composure nzuri kafunga, na nafikiri ndio chance kubwa ambayo tulipata, na kipindi cha pili tulipata chance moja kwa imeisha hivyo. Lakini hata Fountain Gate kuna muda walitupa maswali ya kutuuliza, hasa walikuwa wanacheza wide play, wale wana watu ambao ni wazuri. Ukiangalia kama kuna mtoto mmoja anaitwa Saidi, sijui Sadiki, kuna mwingine Henry mwenye rasta, walikuwa ni hatari sana, lakini tujaribu kufunga katikati ili wasipate mipira mingi ya kukeva, kwa sababu walikuwa wanatokea pembeni wanatafuta jinsi ya kutoa. Kwa hiyo tumeblock mipira mingi na mechi imeisha hivyo. Kikubwa niseme nirudie tena wapongeza wachezaji wamefanya kazi ambayo tulikubaliana. Ushindi wa kwanza. Tuna tofauti saizi ya pointi nafikiri 4 kwa mtu ambaye tunamtafuta juu. Kwa hiyo tunafikiri tukiendelea na hii spirit tunaweza tukatoka hapo tulipo.
Mwalimu, ushindi tu, lakini bado mechi chache nyumbani na ugenini. Unaweza ukatueleza kidogo kulingana na timu ambavyo ipo kwa sasa?
Football iko hivyo. Football, mbona watu wanashinda ugenini? Mbona jana hapa
Kaka, unaweza kurudi nyuma kidogo alafu ukanyoshea.
Coast wamepata matokeo? Kwa hiyo football sasa hivi sio lazima uwaze kuwa unaenda una mechi nyingi sio za nyumbani. Okay, nyumbani kuna advantage, lakini kujipanga vizuri, ukianalyze vizuri na kucheza kwa wachezaji wakicheza kwa kujitolea 100%, nafikiri matokeo unaweza kupata sehemu yoyote. Kwa hiyo mechi zipo bado ambazo kwa mahesabu tunaweza tukatoka ambapo hapa tulipo. Kwa hiyo niseme tu kwa sisi tuna kazi ngumu ya kufanya kama ambavyo tumeifanya leo, inatakiwa tuendelee kupush. Tunajua tunaenda kucheza mechi inayokuja na Azam itakuwa ngumu, lakini tunaweza tukawashangaza watu. Kwa na hii mechi nafikiri kwa wachezaji ita boost, itawapa morali kubwa, kwa motisha nyingine, kwa sababu tulikuwa tunataka angalau tushinde, tupate point ambayo itatupa hamu ya kuendelea kupambana.
Licha ya hivyo,
Mwalimu, nafikiri ushindi huu unakwenda kuongeza chachu na morali kwa kikosi chako kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Nimesema hapa kuwa ukishinda confidence inarudi, kule kujiamini kuwa tunaweza tukapata matokeo, tunaweza tukacheza, umeona, tunaweza tukafuata hizi mbinu, tunaweza tukafika pale. Kwa hiyo niseme hii ni itachagiza kwa kweli.
kwa rai yako kwa mashabiki wa Tanzania Prisons?
Mashabiki wa Prison naona hawajakata tamaa, wasiendelee kukata tamaa. Umeona wapo pale wanawasupport wachezaji kama ambavyo wanafanya, hawajai kutuacha. Kwa hiyo tunaomba waendelee, umeona, waendelee hadi mwisho. Hii tunaita haijaisha mpaka iishe.
Kwanza tuseme tumepoteza mchezo ambao tuliamini tunaweza kupata matokeo kwa maandalizi tulikuwa tumeyafanya, lakini ukiangalia kwa game jinsi ilivyokuwa, tumeweza ku maintain game dakika zote, na wachezaji wameweza kupambana kwa kadri inavyowezekana, wameweza kufuata maelekezo, lakini mwisho wa siku tumeweza kukosa matokeo. Wenzetu wameweza kutengeneza nafasi moja, ameitumia. Sisi tumetengeneza nafasi zaidi ya tano sita, tumeshindwa kuzitumia. Tunasema ndio football kwa sababu haikuwa riski, kwa sababu kama kila kitu wachezaji wetu wameweza kufanya. Kwa hiyo tuseme tumekubali tumepoteza mchezo na bado hatuko katika nafasi nzuri, lakini naamini kwamba baada ya kupoteza mchezo huu basi tunarudi kujipanga na mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya JKT. Naamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Hii tumeipoteza. Sasa sisi kama technical bench tunajua twende kukaa tuone tunafanya tumekosea wapi na wachezaji wetu sehemu gani ya kurekebisha, na mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri katika mchezo ambao uko mbele yetu.
Licha ya matokeo haya yanatoa taswira gani kwa Fountain Gate, lakini rai yako kwa mashabiki ni?
Matokeo haya ni kwamba mashabiki walitegemea kupata matokeo. Hata sisi technical bench tulijiandaa kwa ajili ya kushinda, lakini kwa sababu tumekosa matokeo, basi tunarudi kukaa kujipanga upya kwa ajili ya mchezo ambao uko mbele, kwa maana bado ligi bado inaendelea, lakini ukiangalia tumetoka kushinda takriban mechi tatu mfululizo, kwa hiyo na leo tumeweza kupoteza. Kwa hiyo naamini kwamba tumeteleza leo, basi tunaenda kujipanga vizuri kwa mchezo ambao unaokuja. Mashabiki waendelee kusapoti timu yao, naamini kwamba wanaipenda timu yao, na mwisho wa siku tutafikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea, kwa maana kwamba kumaliza katika nafasi ambazo zilizo bora zaidi.